Katika taifa letu tuna vijiji mpaka sasa hivi 12,000 kama sikosei na 300. Majosho tulio nayo kwa nchi nzima ni 2,500 tu. Kwa hiyo katika vijiji 2,500 Isangijo imeingia humo, na vijiji zaidi ya 10,000 na mpaka sasa hivi havina josho. Kuna kata nzima haina josho. Leo nyinyi hapa mmelipata josho. Tulipofika yalikuwepo majosho jumla 2,400 yaliyokuwa yanafanya kazi kwa siku moja moja yalikuwa 1,400. Kwa hiyo majosho zaidi ya 1,000 yalikuwa hayafanyi kazi. Tukaanza kukarabati, na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumekwisha karabati majosho 542 na kujenga mapya majosho 85 na la leo la 86, na mengine yanaendelea kujengwa sehemu mbalimbali kule nchini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza majosho kama 500 tuna kitu, na yenyewe ukarabati nchi nzima unaendelea. Kwa hiyo ile haikuwa kazi ndogo. Kwa muda wa miaka miwili tuweze kukarabati majosho mpaka 542, tuweze kujenga majosho mapya 86, na zoezi la kuogesha mifugo likaanza mara moja. Na ndipo ule mwaka wa 2015 nilipokuwa Chato nikaenda kutangaza zoezi la uogeshaji, na nikatangaza na uogeshaji ukaanza nchi nzima, na tukaanza kununua dawa za ruzuku na kuzipeleka kwa kila halmashauri ili mahala popote palipo na josho waogeshe kwa dawa za ruzuku. Zoezi hilo likaanza, na mpaka leo hii ninaweza kabisa kuongea kwa kujiamini kwamba tumeleta mafanikio makubwa. Wakati tunaingia uogeshaji wa mifugo kwa mwaka mzima, nayo yalikuwa ni majosho hasa ya watu binafsi, sio ya serikali. Yale ya serikali mengi yalikuwa yamesimama kabisa. Watu wafugaji wachache ambao walijenga majosho yao wakaanza kuogesha kwa majosho yao, wakawa wanaogesha kidogo kidogo. Kwa hiyo wakati tunaingia michovyo kama ile michovyo mlivyoiona kwa mwaka mzima ilikuwa michovyo milioni 19,000 tu. Milioni 19 ilikuwa michovyo milioni 19 kwa mwaka mzima. Baada tu ya kuingia, tulipoanza hizi harakati za kuogesha mifugo yetu nchi nzima, tumetoka kwenye michovyo 19 milioni mpaka michovyo milioni 211. Maana yake mtu mwenye ng'ombe 100, mtu mwenye ng'ombe 100, ng'ombe wake wataoga kwa mwaka mzima kwa shilingi 12,000 tu. Ni bia tatu tu. Ng'ombe wanaoga mwaka mzima, yaani ni bia tatu, malipo ya bia tatu. Wakati mfugaji akiingia kwenye kunywa bia pale, akitoka pale amelipia 20,000, 30,000. Lakini ng'ombe wataoga mwaka mzima kwa shilingi 12,000, ambayo ni bili ya bia ya siku moja na unywaji wa siku moja. Ng'ombe 100 wote wataoga. Hiyo ndiyo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ng'ombe hawa wamekufa na magonjwa sana. Ng'ombe hawa wameshindwa kukua kwa sababu ya kushambuliwa na kupe muda wote. Unazalisha ndama 100, wanakuwa 20, wanakuwa 30, wengine wote wanakwisha kufa kwa sababu ya kushambuliwa na kupe. Sasa mifugo hao wameshambuliwa na kupe miaka nenda rudi, mifugo wamedumaa, ng'ombe hawezi kukua kama analiwa na kupe kila siku, hawezi kukua. Ng'ombe ambaye hapati kupe atakuwa na ngozi bora, atakuwa mkubwa, atakuwa ukipeleka mnadani atakuwa na uzito mkubwa, utamuuza kwa fedha nyingi. Kwa hiyo mchango wa serikali hii ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba wafugaji wa Tanzania waanze kutajirika sasa. Haya mambo ya kufuga ng'ombe miaka 4 alafu unampeleka mnadani unaenda kupata 250,000, hii serikali imesema hapana. Lazima mifugo yetu iwe bora na iwe mikubwa na iwe na afya njema. Sasa leo hii wananchi wa Isangijo, ilikuwa haiwezekani. Waziri wa mifugo na uvuvi anayesisitiza uogeshaji nchi nzima kila kona, aliyefufua majosho yote yaliyokuwa yamekufa, aliyerejesha uogeshaji, aliyetafuta mpaka na fedha za ruzuku ambazo zilikuwa zinaliwa tu, zinagawanwa tu, hakuna hela inaenda kwa wafugaji. Tukazidhibiti zile zote, badala ya kuliwa ziletwe huku kwa wafugaji.
Ndio maana nikasema haiwezekani, lazima josho lijengwe Isangijo. Haiwezekani kijiji ambacho waziri huyo huyo anayesisitiza uogeshaji nchi nzima, kila wilaya, kila kijiji, alafu hakuna josho. Ndio maana nikaagiza ndani ya mwezi mmoja josho Isangijo lijengwe, likamilike na wananchi waogeshe. Na leo ninayo furaha kwamba nimekuja kushuhudia mimi mwenyewe josho linaogesha na wafugaji mmeleta mifugo kuogesha. Mpaka sasa hivi mifugo wakati tunatoka pale iliyokuwa imeshaoga ilikuwa zaidi ya 600, na matarajio ya leo mifugo itakayooga ni zaidi ya 2000. Mmefanya vizuri wafugaji, jipongezeni.
Tunapokuwa tunawaogesha wanyama wetu leo, kama alivyosema mheshimiwa mmoja, nafikiri wa Mwakisandu, sio wa huyu kaka huyu hapa, amesema kwamba sasa hivi madume yanafanya kazi sana. Hiyo sio siri, kwa sababu katika maisha ya kawaida hata kule nyumbani kama baba hujatulia, natumaini hutaweza kutimiza shughuli yako ya ndoa. Kwa hiyo wale madume wametulia, wanakula, wanalala vizuri. Kwa hiyo kama wanalala vizuri na wenyewe wanalala wanaota kwamba tunahitaji kuzalisha ndama, kwa sababu bila dume hatuwezi kuongeza ndama zizini. Lakini pia kuna magonjwa kama mapele, ugonjwa wa mapele. Ugonjwa wa mapele ni ugonjwa unaosababishwa na mbu. Wanyama wetu wanapolala nje wanaumwa na mbu. Wakiumwa na mbu tunapata ugonjwa wa mapele. Kwa hiyo kwa kuogesha hapa tayari tumeshazuia nini? Ugonjwa wa mapele.